Wananchi wa kijiji cha Nzoza kata ya Salawe wilayani Shinyanga wametumia nguvu zao kujenga kivuko cha miti kwenye bonde kubwa linalounganisha kijiji chao na kijiji cha Azimio kwa lengo la kupunguza hatari ya wananchi kusombwa na mafuriko ya maji ya mvua za masika, wakiwemo wanafunzi kushindwa kwenda shuleni. Frank Mshana anayo taarifa zaidi.
Ni katika bonde hili linalounganisha kijiji cha Nzonza na Azimio Salawe wilayani Shinyanga, baadhi ya wananchi wanaeleza nini kimesababisha wajitolee kujenga kivuko cha miti kwa nguvu zao wenyewe.
Njia imetupa shida, baadaye tumejitolea kwa nguvu za wananchi kutengeneza haka kadaraja ili iwe ingarau angarau. Sasa hivi tumejitolea haka kadaraja kambao imekuwa angarau.
Zamani tulikuwa tunahangaika sana, maana ikianza kunyesha mvua maji yanakuwa mengi, hata watoto pia wa shule wanahangaika. Lakini kungekuwa na barabara hapa, wanafunzi wangekuwa wanaenda shule. Kwa sababu gani? Barabara bovu, hakuna barabara, barabara haipitiki.
Baadhi ya wanafunzi waliokutwa na ITV wakipita kwenye kivuko hicho cha miti wameeleza walivyokuwa wanapata changamoto kwenda shuleni.
Kwa kweli tulikuwa tunaomba serikali watutengenezee daraja kwa sababu wanafunzi tunahangaika sana kupita hapa. Wengi wameacha shule kwa sababu ya barabara bovu. Sisi darasa langu mimi tumeanza wasichana 11, lakini nimebaki msichana mwenyewe tu. Yaani kijiji kizima tu mimi tu msichana ndo niliyebaki katika shule yangu.
Wakati wa mvua yani kero huwezi kupita hapa, maji yanafika mpaka kiunoni. Utapitaje sasa hapa? Na mpaka ametengeneza barabara hii daraja Masaru Rufega ndio ametuwezesha njia kupita, unaacha kupita kwenye maji.
Hamisi Pesa Mbili ni mwenyekiti wa kijiji hicho cha Nzonza, amekiri eneo hilo kuwa hatarishi kwa msimu wa mvua.
Hapo wananchi wamejitolea nguvu ya kutengeneza hii daraja hili la mbao hili. Imejitolea mbao kila kaya mmoja mmoja mpaka barabara hii ikapitika, wanafunzi wanapita wanaenda shule.
Nikiripoti kutoka katika bonde hili linalounganisha kijiji cha Nzonza na Azimio katika kata Salawe wilayani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frank. Mkoani.